Na miji mbalimbali nchini China ikiwemo Nanjing na Beijing iliandaa shughuli maalum za kuadhimisha miaka 94 tangu tukio la tarehe 18 mwezi Septemba lililosababisha vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Japani. Shughuli hizo zilijumuisha ibada za ukumbusho, tamasha za mashairi na muziki pamoja na mafunzo kuhusu ulinzi wa taifa na mbinu za kukabiliana na dharura. Taslifu kamili katika makala ya Ifahamu China.
Miji mbalimbali nchini China imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 94 ya tukio la Septemba 18 ambalo ni shambulio la bendera bandia ambayo ilipangwa na wanajeshi wa Kijapani mwaka 1931 ambalo hatimaye lilipelekea vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Japan. Huko Nanjing, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, watu walikusanyika kwa hafla ya ukumbusho katika ukumbi wa kumbukumbu ya waathirika wa mauaji ya Kijapani. Washiriki walisimama kwa ukimya na kuwakumbuka mashujaa wa vita kabla ya kengele ya amani kupigwa na maua kuwekwa kama kumbukumbu. Katika jumba la makumbusho la vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani jijini Beijing kulifanyika tamasha la mashairi na muziki likisifu roho ya mapambano. Maonyesho maalum yalifunguliwa majira ya kiangazi kuadhimisha miaka 80 ya ushindi dhidi ya uvamizi wa Kijapani na vita vya dunia dhidi ya ufashisti. Tayari yamepokea zaidi ya wageni 800,000.
Ninahisi heshima kubwa kushiriki gwaride la kijeshi la Septemba 3 katika uwanja wa Tiananmen kama mtu wa kujitolea. Kwa kujitolea kwa makumbusho, nataka kutafakari hisia zangu na watu wengi zaidi.
Katika mji wa Luohe, mkoa wa Henan, katikati mwa China, ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia asubuhi ya Septemba 18 kuadhimisha kumbukumbu hiyo. Viongozi wa eneo hilo pia walitoa elimu ya ulinzi wa taifa na mafunzo ya kukabiliana na dharura kwa washiriki wa hafla. Shughuli nyingine za ukumbusho pia zilifanyika mjini Harbin, Heilongjiang, katika eneo lililokuwa makao ya kitengo cha 731 cha Kijapani maarufu kwa vita vya kibiolojia wakati wa vita vya pili vya dunia. Mji wa Nanchang, mkoa wa Jiangxi, uliandaa hafla ya ukumbusho katika makao ya zamani ya jeshi la nne jipya, jeshi muhimu wakati wa vita vya ukombozi. Shule katika mikoa ya Shanxi, Sichuan na mingine pia ziliandaa matukio maalum kama hayo.